Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, na hizi ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar ni shangwe na nderemo ambazo zimetawala hapa katika mnara wa Kisonge mara baada ya vijana wa Karume Boys kuibuka ushindi kwa kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Mchezo ulimalizika kwa goli 1-1, lakini mara baada ya hapo penalty ama mikwaju ya penalty ikaamua mikwaju ile ipigwe pale na timu ya Karume Boys kutoka visiwani Zanzibar imeweza kuibuka na ushindi huu mara baada ya timu ya Uganda kupoteza mikwaju miwili. Nikumbusha kwamba haya ilikuwa ni mashindano ya CECAFA Under 15 ambayo yamemalizika kule Uganda kwa timu ya Karume Boys kutokea Zanzibar kwisha. Tazama ilivyokuwa shangwe kuanzia mikwaju ya penalty na ule ushindi ulivyokuwa ulivyoibua shangwe katika viwanja hivi vya Kisonge.
Nilisema akili yake inashangaa. Okello Richard anajiuliza ni mimi Okello ama nani? Anashangaa hapa Okello. Angalia jinsi ambavyo alivyopiga, aliangalia, alimtishia, lakini kule kule ambako alikokwenda mlinda mlango Maki Abdalla ndiko ambako alipiga Okello Richard. 2-2, wakikosa mkwaju wa penalti mmoja. Amekosa mkwaju wa penalti mmoja, anaenda kupiga penalti sasa. Jezi nambari 21, huyu ni Hassan Idi, anaenda kupiga mkwaju wa penalti. Tuone itakuwaje na yeye kwa upande wake. Mlinda mlango anaendelea kutishia tishia Waibe Idriso, anatishia tishia. Haya, moja kule, Market amepelekwa, Market amekwenda zake fuoni, mpira ule Mwera ndiko ambako ulikoelekea. Haya, anakosa mkwaju wa penalti hapa, anakata matumaini. Oh, vijana wenzake Uganda. Ratibu Gulanyango anapoteza mpira ule jamani, mpira ule mbali kweli kweli, hakika matumaini yanakatika. Sasa hii zamu ya kwao Karume Boys.
Hii ni zamu yetu.